Allah anamuuliza Nabiullahi Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi wewe Isa mwana wa Maryam, wewe ndo umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako miungu wawili? Maana mtoto wa nyoka ni mtoto wa Mungu. Mungu wanakufuru kweli kweli hawa. Sababu mtu anaogopa eti kusema hata hili, basi unaogopa kusema, usisome qul huwallahu basi. No. Tena mashekhe wengine wanatetemeka kabisa, kijana ana hatari, anashambulia watu wa dini nyingine, wenzetu tukaswali. Yeye anajua ataingia peponi kwa kuswali tu. Unajua kwa nini anatembea hivi? Ana mzigo. Hatari sana. Wakati mwingine Mungu anawafanyia makusudi. Ukifanya jeuri jeuri hapa duniani anakupachika mzigo. Mwenyezi Mungu atunusuru na mizigo ya namna hiyo. Hatari sana. Watukufu wa Islam, Nabii Isa atanyenyekea mbele ya Allah, atasema subhanaka, subhanaka, tuseme subhanallah, subhanallah. Nabii Isa anamwambia Allah subhanaka, Bwana umetakasika. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama nimesema wewe ushajua zamani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unakijua kilichomo nafsini mwangu na mimi sikijui kilichomo nafsini mwako. Innaka antal allamul ghuyub, kwa sababu wewe ndio mjuzi mno wa mambo yanayojificha. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, sikuwaambia ila lile lile agizo lako mwenyewe uliloniambia kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na ni Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa shahidi wao nilipokuwa pamoja nao. Falamma tawaffaitani, uliponipumzisha tu, kunta anta raqiba alaihim, wewe mwenyewe ndio ulishika kazi ya uchungaji ukawa unawachunga. Sikiliza maneno ya mwisho sasa. Nabii Isa maneno yake ya mwisho anawaambia, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, kama utawaadhibu hiyo ni khiari yako, waja wako mwenyewe umewaumba mwenyewe, hatukushirikiana kuwatengeneza, ni mwenyewe umenitengeneza. Naam. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, unajulikana, fa innaka antal ghafurur rahim, wewe unajulikana ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Mabwana, madhambi yamezidi. Sasa Mwenyezi Mungu atatoa kauli yake ya mwisho, atasema hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii siku ya leo ndio siku ambayo watu wa kweli utawafaa ukweli wao. Siku ya kiyama hiyo, Sheikh, uisikie hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauman yaj'alu alwildana shiba, si siku ya mchezo, siku ambayo yani mtoto mchanga atageuka ana mvi. Unafikiri mchezo? Mtu atajifungua hata kama mimba haijafikia kwa vishindo vya siku hiyo. Mtu unamwambia kuhusu kiyama anafanya mchezo kabisa. Tania vitu vyote Sheikh, lakini sio Mungu. Mabwana Mungu lam yalide walam yulade walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Mtanie mzee Likochopwike, mzee Litutumwike, hao ni watu tu, hata kama wakiwa wachawi wanaruka, lakini bila kutoa idhini Allah wallahi hawakudhuru. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na hawawezi kumdhuru mtu yote wachawi. Wanga, sikilizeni maneno haya, nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko, hapa ndani ya msikiti hakuna mwanga hapa. Hatari sana.
Wanga hawawezi kumdhuru mtu yoyote ila kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maeneo ya mchangani yalikuwa kama kigogo, wachawi wengi. Na usiniulize nimejuaje, maana watu wengine wafukunyuku, hauna yeye mwenyewe mwanga. Mimi sio mwanga. Kwani wanga si wana kawaida wakishindwa wanakufuata? Bwana mwenzetu, ujuzi wako umechukuliwa wapi? Basi wewe tena kama Sheikh Idi anaweza kuambia, mimi si nimesomea Unguja. Sio elimu ya dini bwana, kumbe ipi? Hata usiwajulishe kama wewe waambie tu mambo yetu ya usiku, humu humu tu, waambie hivyo hivyo. Wajinga wakubwa. Wajinga. Wewe Muislamu mzima unakwenda kugeuka paka, maana yake ni wenzio wamelala, wewe nyau nyau nini bwana wewe? Alafu akitoka hapo eti anaenda kuswali naye. Unaswali kitu gani? Mashenzi tu, wanga. Shenzi kabisa. Jahannam iko inawasubiri. Wanafikiri Mungu kaumba vitu vinajiendea tu hivi hivi, kila kitu kaumba kwa sababu yake bwana. Jahannam imetengenezwa kwa ajili ya majini na wanadamu wenye tabia za kishenzi kama hizo. Kwa Muislamu mzima, kwanza mwanadamu katukuzwa na Mwenyezi Mungu, mtu ashraf, unakwenda kukaa uchi alafu unavaa irizi kiunoni, ndio nini sasa? Wanga sijui mnanielewa? Hatari sana. Huyu msikitini hakuna hata mmoja. Tunazungumzia wako nje mbali kidogo, ndio maana tunapazisha sauti. Watukufu wa Islam, isije nikawapotezea muda mrefu, lakini ndugu zangu, madhambi yamekuwa mengi. Tukiendelea kuishi katika hali kama hii, radhi za Mwenyezi Mungu hatutozipata, waliyadhu billah, na pepo ya Mwenyezi Mungu hatutoiona, na maovu lazima yakemewe. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih anasema, sinfani min ahli an-nar, makundi mawili ni katika makundi ya watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sijapata kuwaona. Yani wakati wa Mtume walikuwa hawajaja bado duniani, lakini yeye keshaelekezwa na Mwenyezi Mungu kuna makundi ya mawili yatakuja duniani. Qaumun, litakuja kundi maahum siyat, linatembea na bakora, kaaznabil baqar, kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, watakuwa wanawapiga nazo watu zile bakora. Si ndio wale wakoloni waliokuwa wakiwapiga wazee wetu kwa ajili ya kodi ya kichwa? Ndio Mtume aliyowaona wale. Alafu akasema kundi la pili, wanisaon, watakuja wanawake kasiyat, wanavaa ariyat, lakini kisheria ya dini wako uchi, wanavaa lakini wako uchi. Mailat mumilat, wanatembea kwa kuvunja vunja viungo, yani kuwavutia wanaume. Mtu anakohoa bila kuwa na kikohozi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tadhani simba kaona kundi la mbuzi. Subhanallah. Ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hao, kaasnimati lbukhti lmaila, ni kama nundu ya ngamia alozeeka. Maana ngamia akizeeka tu nundu inafanyaje? Inapinda upande mmoja. Ndio vile vitu wanavyosukia kichwani, haramu zile. Rasta haramu. Rasta kusukia mwanamke ni haramun mutlaqan, haramun mutlaq. Haramun mutlaq. Hata nyuzi tu, nyuzi hizi kuunganisha na nywele haramu. Wewe Muislamu mzima uelewi hiyo.
Vita Mtume sallallahu alaihi wasallam anaungaunga vitu, kichwa kinakuwa kikubwa, alafu kinapinda upande mmoja, kaasnimatil bukhti lmaila. Mtume anasema uongo nafikiri? Anasema la yadkhulna aljanna, wanawake hawa peponi hawaingii siku ya Kiyama, wala yajidna rihaha, hata ile harufu ya pepo hawatoipata. Wa inna rihaha la yujadu min masirata kadha wa kadha, katika riwaya nyingine masirata 500 am, kutoka watakapokuwa wao mpaka kwenye harufu ya pepo. Sikwambii kwenye mlango wa pepo, harufu ya pepo urefu wake mwendo wa miaka 500 kwa urefu wa mwendo wa mshale. Leo hiyo hata kesho kutwa ufikisha. Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa ya motoni. Watukufu Islam, moto hatari ndugu zangu. Uzinifu umezidi, ulevi. Man zana au shariba alkhamr saqahu Allahu bin-nahri alhuti yawm alqiyama, mtu mwenye kuzini au kunywa ulevi siku ya Kiyama Allah atamnywisha kinywaji kinatoka katika mto unaitwa Huti. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wama bin-nahri alhuti ya Rasulullah, kinywaji gani kilichomo katika mto wa Huti ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema hiya damu allati takhruju min furuji nisai zaniyat, kinywaji hicho si kingine bwana, ni damu. Tena damu yenyewe inatoka kwenye tupu za wanawake wazinifu. Ile harufu yake tu Mtume anasema ukiisikia siku 40 umezimia, huna kauli, unavonuka vibaya. Basi ndo kinywaji hicho cha watu wa motoni, kinywaji cha wazinifu na walevi, waliyadhu billah. Allah atunusuru na moto ndugu zangu, balaa kubwa moto wa Jahannam. Lakini shaitani kwa sababu katuteka, yani mtu unaweza kumwelekeza hapa, anamshauri bwana, anashadidia utadhani kenda yuko motoni. Bwana, wewe kwanza ulikuwa wapi mpaka uko hapa duniani? Mbona utuelezi? Na mimi kwetu Rufiji, Rufiji yote najua. Ukiniuliza tunakwambia pako hivi pako hivi, kwa sababu ni kwetu kule. Sasa ehe, na wewe uko ulikotoka mpaka ukawa hapa duniani unakojua eh? Hatokee mtu mmoja hapa anyoshe kidole, mimi nakujua. Wewe mwenyewe umekuja hapa umekuta kila kitu tayari, Mungu kashafanya nini? Uogopi shekhe? Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Anasema ma ashhadtuhum. Allah anasema katika sura ya 18 Suratul Kahf, anasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard, sikuwaonyesha wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi. Hata maprofesa hawakuonyeshwa wakati Allah anatengeneza mbingu na ardhi. Wala khalqa anfusihim, wala wakati tunawapa macho na masikio, pua, mikono na miguu kwenye matumbo ya mama zao, sikuwaonyesha. Hakuna mtu alionyeshwa, hata uwe mwanga wa namna gani, wakati unaumbwa tumboni huna habari wewe. Wama kuntu muttakhidha almudillina abuda, wala mimi sikuwa mwenye kuwafanya wenye kupoteza wenzao kuwa ndio wasaidizi wangu, yani mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu, si wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, yani Freemason. Freemason nao wale wanga wale. Freemason mkubwa wao si shaitani rajim. Hatari sana. Wanajifanya eti wana mamlaka na wao. Mamlaka anayo Alwahidul Qahhar peke yake. Alwahidul Qahhar. Innahu hakamun. Innahu hakamun. Huwa Allahu hakamun zakiyun hakam. Anavyopanga ndivyo inavyokuwa Sheikh. Kabisa Sheikh. Wala mtu asijidanganye kwamba wala watu wajinga sana. Si watulize sisi wataalamu. Ule utaalamu gani wewe? Hakuna mtu mtaalamu hapa. Ni taufiki tu wa Mwenyezi Mungu.
Ukiona umefanikisha jambo, kakutakia Allah hilo. Wala si utaalamu na ujuzi wa mwanadamu. Hey. Innahu huwa alhakamu aladlu alamiru, yeye Mwenyezi Mungu alamiru anaitwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu alamiru. Unafanya mchezo.